Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tayari tumo ndani ya ndege kwa ajili ya safari ya hija. Tunapaswa kusoma dua ya safari, nayo ni hivi: Subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Baada ya kuwa katikati ya safari, rubani atakapotutangazia ya kuwa tumekaribia miqat, tutabadilisha haya mavazi na kuvaa mavazi ya ihram na kutia nia kwa ajili ya suala zima la ibada. Insha Allah, dua zenu. Wassalamu alaikum.
Habari za wakati huu akina baba na akina mama. Mimi ni rubani wako Gharib Mzinga. Sasa tumekaribia katika mipaka ya Miqat. Kwa wale wanaokusudia umra, basi wanaweza kutia nia na kuvaa ihram. Ahsanteni.
Alhamdulillah, tukiwa katikati ya anga na katikati ya safari, rubani amekwisha tutaarifu ya kuwa tunakaribia miqat, na kabla ya kuingia ndani ya mipaka ya miqat tunapaswa kuhirimia. Na kuhirimia maana yake kutia nia ya kuanza kufanya ibada na kuchenji mavazi ya kawaida na kuvaa mashuka haya mawili meupe. Nia ya kuhirimia ni labbaik Allahumma hajja, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulk la sharika.
Mahujaji wakiwasili katika mji mtukufu wa Saudi Arabia. Baada ya kukaguliwa, huingia ndani ya basi na msafara wa mahujaji huelekea hotelini.
Tulipokuwa ndani ya ndege tulihirimia na kuvaa kama hivi, tukiwa tuna nia ya kuanza na ibada ya umra. Alhamdulillah, leo ni mwezi 8, yaumu tarwiyah, ambapo rasmi hija ndipo inapoanza. Tukiwa katika mji wa Makka tunahirimia sasa rasmi kwa ajili ya ibada ya hija. Na haji anatakiwa aingie bafuni, akoge vizuri na ajipambe vizuri. Baada ya hapo anavaa mavazi haya kwa kutia nia ya kuhiji, kwa kusema hivi: labbaik Allahumma hajja. Maana yake, ewe Allah, nimekuitikia leo rasmi kuanza kufanya ibada ya hija. Kisha ataanza kusoma labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na haji atakapovaa mavazi haya ni miko kufanya yafuatayo: hatakiwi tena kupaka manukato, hatakiwi kukata kucha, hatakiwi kukata nywele, hatakiwi kuposa, hatakiwi kuoa, hatakiwi kufanya tendo la ndoa akiwa na mke wake mpaka mwisho wa ibada ya hija. Sasa tunaelekea katika viwanja vya Mina kwa ajili ya kwenda kulala. Kesho yake tuamkie katika viwanja vya Arafa.
Huu ni wakati ambao mahujaji hutoka Makka na kuelekea Mina.
Hapa ndipo eneo linaloitwa Mina. Leo ikiwa ni mwezi 8 Dhulhijja, mahujaji wote tutalala katika mahema hayo, ambapo kesho yake mwezi 9 siku ya Arafa, asubuhi mapema tutaelekea katika viwanja vya Arafa.
Mtazamaji, ni asubuhi ya siku ya Arafa, ni mapema kabisa ya alfajiri, nikiwa nimesimama mbele ya mahema ya Mina. Mahujaji asubuhi ya leo wote kama unavyoshuhudia, tunaelekea katika viwanja vya Arafa. Tunatoka mapema sana kiasi hiki kwa sababu ya wingi wa watu na foleni za njiani na wingi wa magari. Na Arafa, katika viwanja vya Arafa tunategemea kwenda kuanza kusimama saa 6 mchana.
Sasa mahujaji huanza safari ya kuelekea kwenye viwanja vya Arafa.
Alhamdulillah, tumekushafika katika viwanja vya Arafa. Nguzo kuu ya ibada ya hija ni mahujaji wote kusimama katika viwanja vya Arafa. Na viwanja vya Arafa, sehemu ya viwanja hivyo ni kama unavyoshuhudia tulivyosimama sisi baadhi yetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia alhajju Arafa, hija yote ni kusimama katika viwanja vya Arafa. Mahujaji zaidi ya masaa 6 hadi 7 tunategemea kusimama katika viwanja hivi vya Arafa, kila mmoja akimnyenyekea Mola wake mlezi. Kuna mwenye kusoma Quran, kuna mwenye kuomba istighfar, kuna mwenye kuomba tauba, kuna mwenye kuvuta uradi, kuna mwenye kuomba maombi yake mbalimbali, kwani imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ndo mchana pekee Allah anateremka kutoka mbingu ya saba mpaka katika mbingu ya dunia, na ndio siku kuu ya kutoa msamaha kwa mahujaji wote. Kuna dua maalum ya kusomwa katika siku hii ya Arafa kwa sisi tuliopo katika viwanja hivi vya Arafa na kwa wale ambao pia hawajajaliwa kufika katika viwanja hivi vya Arafa. Dua yenyewe ni hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bwana Mtume anasema dua bora kabisa ni ile dua ambayo inasomwa katika siku ya Arafa, na ndio dua niliyoisoma mimi na wakaisoma manabii kabla yangu, na dua yenyewe ni kama nilivyowasomea hivi punde.
Jua hilo linatua na usiku unaingia.
Naam, ndugu Waislamu, baada ya kutoka katika viwanja vya Arafa tayari tumefika katika viwanja vya Muzdalifa, ambapo hapa Muzdalifa tunapaswa sote kama unavyoona tunatakiwa tulale hapa. Hakuna godoro, hakuna mito, hakuna vitanda. Ni kana kwamba tunakumbushwa juu ya siku ya ufufuo. Watu wote tumelingana, tumefanana, hakuna mfalme, hakuna kiongozi na hakuna mtu wa kawaida. Ili tuendane sambamba na utaratibu, usiku wa leo tunapaswa tulale juu ya changarawe katika eneo hili la Muzdalifa. Nami katika kutimiza wajibu nasema bismillah, naanza kulala na kupumzika ili kesho yake tuamkie katika viwanja vya Mina kwenda kurusha mawe. Bismika Allahumma amutu wa ahya.
Hapa mahujaji wote hulala Muzdalifa na kukipambazuka huokota mawe kwa ajili ya ibada ya Jamarat.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Tunamshukuru Allah aliyetufisha usiku katika usingizi na baadaye akaturudishia uhai wetu katika kutuamsha salama salmin. Tuko ndani ya siku ya Eid tukiwa tumeamka salama salmin katika eneo hili la Muzdalifa, na sasa tunaanza kuokota mawe saba kwa minajili ya kuelekea katika viwanja vya Mina kwenda kurusha mawe katika Aqaba iliyo kubwa kabisa. Kama unavyoona pirika, kila haji katika mahujaji tunahangaika kutafuta mawe, ni kibarua, lakini ndio ibada, hamna namna ya kufanya. Leo hii kila mmoja wetu anapaswa aokote mawe saba kwa ajili ya kuelekea katika viwanja vya Mina kwenda kurusha Aqaba ya kwanza. Maeneo yanayorushwa mawe ni matatu: Aqaba kubwa inayofuatia katikati na ile ndogo. Kwa siku ya kwanza tunapiga mawe katika Aqaba kubwa, manake kwa lugha nyepesi za Uswahilini tunampiga yule shetani mkubwa. Siku ya pili tunapiga yote matatu 7 7 21, na siku ya tatu vile vile yote matatu 7 7 21. Leo hii insha Allahu taala mimi naokota mawe yangu saba nikiwa nakusudia kuelekea Mina kwa ajili ya kwenda kurusha Aqaba iliyo kubwa, kurusha mawe bimaana kumpiga shetani kama Nabii Ibrahim alayhi salam alivyofanya. Kutoka hapa mpaka Mina ni hatua kidogo na tunakwenda kwa miguu inshallah. Dua zenu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda.
والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.
Ndugu Muislam, tayari tuko ndani ya eneo la Mina, na kama unavyoshuhudia ile jamara kubwa ambayo inafahamika kwa jina la Aljamara au Jamaratu Alaqaba Alkubra, lugha nyepesi ya Kiswahili, yule shetani mkubwa siku ya kwanza anatakiwa apigwe mawe saba. Na mimi alhamdulillah nimekwisha okota mawe yangu tangia Muzdalifa kama mlivyoshuhudia. Sasa bismillahir rahmanir rahim, napaswa kurusha mawe moja hadi nyingine na kusema uradi huu ufuatao. Bismillah, Allahu akbar. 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 Mtazamaji, hivi ndivyo Nabii Ibrahim alayhi salam alivyompiga shetani mawe mara saba siku ya kwanza, wakati anamfukuza kwenda kumzuia asichinje mtoto wake Ismail alayhi salam. Zoezi hili linaendelea kwa muda wa siku tatu. Kwa leo tumerusha mawe mara saba. Kesho tutampiga shetani mkubwa mara saba na wakatikati mara saba na yule mdogo mara saba. Bimaana kesho ni mawe 21 na kesho kutwa mawe 21 hapa hapa katika eneo la Mina.
Ni wajibu kwa kila hujaji mara tu baada ya kurusha mawe achinje, lakini kutokana na wingi wao basi serikali huchinja kwa niaba yao.
Alhamdulillah, tumetoka kuchinja na sasa tunaelekea kunyoa ama nywele zote au kupunguza. Na baada ya zoezi hilo, mavazi haya ni ruhusa kuyatoa saluni.
Sasa mahujaji wanaelekea msikiti wa Al-Kaaba kwa ajili ya tawafu. Usisahau Na ukumbuke kutia nia na kunywa maji ya Zamzam popote pale utakaposikia kiu.
Alhamdulillah, sasa tumo ndani ya msikiti wa Al-Kaaba. Al-Kaaba ndio hiyo kama unavyoshuhudia nyuma yangu, na ukishaiona kwa mara ya kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia hivi, tusome dua hii ifuatayo: Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam fahayyina rabbana bisalam. Mtazamaji, hapa hakuna kuswali tahiyatul masjid, bali moja kwa moja tunapaswa tuanze na tawafu, bimaana kuizunguka Al-Kaaba mara saba, na kuna eneo maalum la kuanzia na eneo maalum la kumalizia. Eneo maalum la kuanzia kama unavyoshuhudia katika huu mstari au hii taa ya kijani unaiona hapa mbele yako. Nami bismillah naanza. Wakati unazunguka unasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, na unapaswa kuomba haja zako, shida zako, dua mbalimbali na chochote utakachokiweza. Bismillah, na mimi naanza kwa pointi ya kuanzia.
La sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik.
Katika moja ya pembe za Al-Kaaba kuna Al-Hajarul Aswad, bimaana jiwe jeusi. Asili yake ilikuwa nyeupe kuliko barafu, na asili yake imetoka peponi, imekuwa nyeusi kwa sababu ya kupokea madhambi ya watu, kwa sababu watu wanagusa. Ni sunna kuigusa. Ikiwa utapata fursa hiyo, nenda ukaiguse na uibusu hasa. Na ikiwa hautofanikiwa kwenda kuigusa jiwe jeusi au kuibusu, basi yatosha ukiashiria kwa mkono wako, hilo nalo linakutosha insha Allah. Sasa tunaanza kutufu katika Al-Kaaba mara saba. Bismillah, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ndugu yangu Muislamu, baada ya kumaliza kutufu mara saba katika nyumba kongwe kabisa ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumeagizwa kuswali rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim kama unavyoshuhudia. Sasa tumebakisha sehemu ya mwisho katika ibada ya haji.
Sasa mahujaji hutembea baina ya milima miwili, Swafa na Marwa, na baada ya mizunguko 7 basi hija itakuwa imekamilika.
Naam, ndugu Waislamu, hivi sasa tumo mbele ya jabali la Safa, na hapa ndipo pana sa'i mara saba baina ya mlima wa Safa na Marwa, na hapa tunapaswa kwenda mara saba. Unakwenda ya kwanza, unarudi hivyo hivyo mara saba, na dua maalum ya kusomwa itasomwa katika eneo maalum. Mara zote wakati tunaenda tunatembea kwa kawaida, isipokuwa tu hapa penye alama ya taa ya kijani kama unavyoshuhudia, Kidogo tunapaswa kuongeza mwendo au kama tuna troti kidogo, na huku tunasoma dua iliyothibiti. Maji tunatembea kwa kawaida, tunapofika katika ishara hii tuna troti, tunasema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albaita.
Innal hamda wan ni'mata laka